Tulipata taarifa ya kichanga kutupwa katika mto wa Msimbazi na wananchi wameweza kukusanyana maeneo haya kuweza kuangalia nini kimetokea, na Bongo5 TV tukaamua tufike maeneo haya. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Belege. Tutaongea na wananchi, lakini pia jeshi la polisi muona limefika hapa kwa ajili ya kuchukua kichanga hichi ambacho kimetupwa maeneo haya hapa. Tutazungumza na wananchi kuhusiana na hili tukio lilivyotokea na nini kimesababisha, lakini wao wana maoni gani kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea. Hebu tuungane nasi mwanzo mwisho. Poleni sana kwa hii kazi mlioipata hapa mtaani kwenu. Unaitwa nani?
Taia Ahmed Ibrahim.
Okay, wewe kama mama una uchungu, bila shaka una watoto. Kilichotokea hapo unaweza kukizungumziaje?
Mimi kweli kama eneo haya, alafu ndio balozi wa mtaa huu. Nimeitwa na jirani yangu akaniambia pale tunaona kuna tukio limetokea, kuna mwokota makopo, anasema kuna mtoto amemwokota pale kwenye makopo, lakini kaogopa ushahidi naye kakimbia.
Alikuwa kwenye mfuko?
Alikuwa kwenye mfuko wa rambo blue.
Ndani ya mfuko.
Ehe, lakini yule mwokota makopo katika kuokota makopo alipomwona mtoto yule akamstiri pembeni. Mimi nilipofika ndio nikamstiri katika kitambaa hicho nikamfunika. Kwa kweli kitendo kilichofanyika sio kizuri, sijakipenda. Ni kitendo cha ukatili kwa kina mama na cha uuaji. Yaani hapa ilipo inabidi kwanza tufanye msako hadi nyumba hadi nyumba, tuangalie wanawake ambao wametoa mimba ni wanawake wangapi ili tushughulikie hili swala. Lakini vile vile naweka chuma kidogo hawa wenzetu maskari tangia saa 3 nimewaita mpaka dakika hii ndio anafika huyu hapa mtu. Na maana kama ni ajali ingetokea nyingine hapa. Kwa hiyo jamani, tunaomba tuwe waangalifu kwa hili.
Ni kweli kuna mtoto katupwa maeneo haya hapo sasa hivi, na mimi nimefika nimeshuhudia. Ni kitendo cha ukatili sana kilichofanywa na mwanamke mwenzetu. Naongea mimi kama mwanamke na uchungu sana. Yaani right bora angejifungua angempa mtu amlee yule mtoto au kwenda kumweka kibarazani kwa mtu kuliko kitendo cha kuchukua mtoto kwenda kumtupa. Yaani nasikitika sana. Kuna watu wanatafuta watoto. Watu wanatafuta watoto usiku na mchana, anatamani mtoto kama yule apewe amlee, lakini yeye kachukua jukumu la kuja kumtupa mtoto. Ni kitendo cha ukatili sana.
Una wito gani sasa kwa jamii na serikali kwa ujumla?
Kwa jamii, kama wanawake wenzangu, kama wanadada wenzangu, na wasi kwanza tunapewa tahadhari sana kabla mambo ya kujifungua, yani tuchukue tahadhari. Kuna njia nyingi za kujikinga mimba zisizo kama hizi zisizotarajiwa. Na kama yeye labda ilishindikana, labda angemchukua mtoto angempeleka hata kwenye vyombo vya jamii ili asaidiwe kuliko kitendo cha kumtupa.
Okay. Tuzungumze kidogo na kaka. Wewe ni kijana na uko hapa, kuna siku na mtoto ametupwa hapa. Wewe una wito gani sasa kwa dada zetu, kuna mama na kwa serikali kwa ujumla?
Mimi nazungumzia swala hili ni gumu sana, kwa sababu dada zetu inabidi wajirekebishe endapo linapotokea tatizo kama hili hapa. Kama mwanaume kakukataa kwamba labda kaikataa mimba, kuna uwezekano wa kujitutumua tu kalee ile mimba ukazaa mtoto akakusaidia kwa baadaye. Ndio wito wangu.
Tunasikia mnakimbia mimba nyinyi vijana ndio wanasababisha hayo.
Vijana sio wanakimbia mimba, ila asilimia kubwa wanawake anapokuwa na mimba changa anakuwa anamsumbua mwanaume. Sasa unapokuwa unakutana na mwanaume mwingine hajawahi kukaa na mwanamke mwenye mimba, kwa hiyo anaona kama yale ni matatizo makubwa sana kwake, lakini ni vitu vya kawaida.
Mzee wangu kidogo, wewe ni mzee wa busara na uko hapa maeneo haya, bila shaka una cha kusema kuhusiana na hili tukio lilotokea hapa. Una lipi la kusema?
Mimi kusema ukweli, niko kwenye shughuli zangu.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa ndugu Nasoro Ali Ngunge, ni mtumishi wa Nasi Security. Nikiwa kwenye shughuli zangu za kikazi, nimefika hapa nimekuta umati wa watu, alafu nimejaribu kufuatilia, nimekuta huo mwili ambao haieleweki nani aliyoacha hapo. Sasa tu kusema ukweli, hii inasikitisha. Na kama nikusikitisha, mimi nilichokuwa nakiomba Mheshimiwa Rais atoe tamko kuhusu kwa wajumbe wa nyumba kumi wawe wanaorodhesha na kuwatambua wajawazito walioko kwenye mitaa yao. Hii itakuja kusaidia mjumbe kufahamu tukio linapotokea, akague wale wajawazito wapo wote salama. Hii itakuja kusaidia, lakini hii sio kitu kizuri. Wanahangaika wakishapata ujauzito, alafu baadaye inakuja inamsumbua, uamuzi ni huu. Sasa tujui alikuja kushusha hapa kwa makusudi au ilimuuma huko akaamua kukimbilia hapa. Hiki ni kitu kusema kweli kinasikitisha. Kwa hiyo tu narudi pale pale, naiomba serikali itoe amri kwa wajumbe wa nyumba kumi waorodheshe akina mama wote wajawazito. Anapoona kwenye mtaa wake mjamzito mtu imeshuka ghafla, anayo haki ya kumuhoji, wewe ulikuwa mjamzito imekuwaje? Tutapata majibu haya.
Mimi maoni yangu ni hayo.
Okay, mama, shikamoo.
Marahaba.